Uislamu ilianzia wapi? Imeanzia kwa Ibrahimu. Na dini ya Kikristo imeanzia wapi? Kwa Ibrahimu. Sasa vita ni kwenye uzao wa Ibrahimu. Nisikie vizuri. Uzao wa Isaka na uzao wa Ishmaeli. Kwa sababu Ishmaeli aliambiwa kwamba na wewe utaenda. Mkumbuke Ishmaeli alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Hajiri. Hajiri alikuwa ni kijakazi aliyetoka Misri. Wakati Ibrahimu alikuwa Misri na mke wake, wanarudi wakamchukua kijakazi, mfanyakazi wa ndani, wakamleta nyumbani. Ndio Ibrahimu akazini naye. Sio kwamba alitembea naye kama mke wake, alizini naye. Alipozini naye akazaa mtoto anaitwa Ishmaeli, ambaye yule Ishmaeli ndo akaambiwa huyu atakuwa baba wa mashahidi 12. Sasa nifupishe historia. Kwa ndio taifa lile likatokea la Kiarabu, ndio Waarabu hao. Sasa sikiliza, wanadai haki sawasawa na nani? Na uzao wa Isaka, ambao uzao wa Isaka ndio uzao mtakatifu mteule wa nani? Wa Bwana, ambaye Mungu alisema kwamba nitafunga agano na wewe na kizazi chako. Kizazi cha nani? Cha Isaka. Akasema Isaka ndio mwana mteule wa agano, ambalo hilo agano ndio litokea Israeli. Katika viuno vya Isaka akapatikana Yakobo na Esau. Yakobo ndio akaitwa Israeli, ambaye Israeli ndio taifa mpaka leo. Simpige Yesu makofi mazuri. Simpige Yesu makofi mazuri. Ambaye Israeli ndio taifa mpaka leo. Sasa sikiliza. Wale uzao wa yule sasa nani? Yule bwana mdogo nani? Ishmaeli, uzao wake unadai kwamba Ibrahimu pale alipotabiriwa na Bwana akapewa ahadi kwamba taifa la Israeli, mtarithi taifa la Israeli, ili taifa hili litakuwa takatifu kwenu. Kwa hiyo wanadai na wao ni mahali pao walipewa kurithi. Na wakati Biblia inasema hivi, muungwana hana haki ya urithi pamoja na nani? Na mtumwa. Aliyepewa urithi ni kizazi cha Isaka, ndio taifa la Israeli. Sasa mwaka wa 70 baada ya Yesu hawana eneo la kuishi. Nisikize vizuri, ndipo akapata nafasi ya kujenga msikiti unaitwa Al-Aqsa. Ule msikiti uko mpaka leo, wamejenga pale Yerusalemu, panaitwa Palestina. Palestina pale ambapo ndio palipokuwa na hekalu la Suleiman, wakalivunja lile hekalu, wakajenga msikiti pembeni. Sasa sikiliza, anasema hivi, mtakapoliona chukizo la uharibifu, tumesoma hapa, limeingia patakatifu. Patakatifu ni wapi? Sikiliza, dalili ya mwisho, lile hekalu linaenda kujengwa. Utakaposikia wameanza ujenzi wa hekalu, msikiti wa Al-Aqsa umevunjwa, ujue Yesu yuko mlangoni. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Jana nikaona taarifa kwamba ubalozi wa Israel umeingia kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Viongozi wa Israel wameingia pale kwenye msikiti ule wa Al-Aqsa. Wanasema hivi, mataifa manane ya Kiarabu, mataifa manane ya Kiarabu yameinuka kulaani vikali. Kwa sababu unaposikia mataifa kama Oman, unaposikia taifa kama Kuwait, unaposikia taifa kama Saudi Arabia, unaposikia taifa kama Libya, Misri, yote haya ni mataifa ya Kiarabu. Na nchi kama Urusi ni taifa la Kiarabu. Ukiangalia China ni Waarabu wengi. Jana nilikuwa namuonesha juzi mama mchungaji jinsi wanavyovunja misikiti na ni makanisa kule nani? Hapa nani India. India wanavamia makanisa, wanayachoma moto, wakimkamata mchungaji au viongozi wanaua, wanachoma moto. Nyakati za mwisho. Sema nyakati za mwisho. Sema tena nyakati za mwisho. Sema tena nyakati za mwisho. Vita hii ilipoanza na kumegea tu kipande ili kikusaidia tukaombe. Sikiliza. Vita hii ilipoanza watu hawakuamini. Mwaka 2019, mwaka 2020, 21, wakati imeingia corona, Mungu alisemesha. Siku moja niliugua siku hizi mbili ya tatu, Mungu aliniambia nenda kanisani. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikajikongoja kwenda kanisani. Nikafika nikakaa kama hapa. Nashindwa hata kuimba wimbo wa kuabudu kwa sababu naumwa sana. Kuna kipindi waga naumwa kama Mungu anatoa ujumbe fulani. Sasa nikajiuliza, Mungu ni nini? Kuna nini unataka kufanya? Sijui. Nimekaa hapo, nilikuwa kwanza kuingia kanisani, nilikuwa kijijini pale kwa Mteremka. Nimekaa hapo nikasikia tu kuimba, niendelee kuimba kabla watu hawajaja, niendelee kuimba wimbo wa kuabudu. Sasa siwezi kuimba mwenyewe. Nikasema nawezaje? Nikaguswa tu kuchukua simu. Nilikuwa simu ina nyimbo zimerekodiwa za tens za rohoni, zimerekodiwa. Nikaweka. Sasa nikawa nafuatisha, naimba huku nafuatisha ule wimbo kwa sababu siwezi kuimba binafsi. Yaani nasikia uchovu, mwili unauma. Lakini usiku niliambiwa nenda kanisani Ijumaa. Wakati niko naendelea kuimba ule wimbo, Nikashangaa ghafla Roho Mtakatifu ameshuka, nikaanza kunena kwa lugha sana. Ndani yangu nikasikia sauti inasema, liambie kanisa. Kipindi hicho ndio corona imeingia Tanzania. Ilikuwa mwaka 2020 kama mwezi wa pili wa tatu. Corona ndio imetamalaki, lockdown zinaanza kutengenezwa, watu wafungiwe ndani, hakuna kutoka wala kuingia, hakuna kuuza wala kununua. Sawa sawa na kitabu cha Ufunuo 13 inasema hakuna kuuza wala kununua mpaka uwe na chapa ya mnyama. Nikasikia sauti naambiwa, haya ndio maandalizi. Huu ugonjwa ni mpango wa kuzimu. Wanafanya testi za majira ya dhiki kuu inakuja. Umesikia kuna magonjwa yataachiliwa yasiyokuwa na dawa, njaa, matetemeko, vita. Wakati huo niko nanena kwa lugha, nimeelekea madhabahuni hapa, nanena kwa lugha, nanena kwa lugha. Watu kumbe wameshaanza kuingia kanisani. Baadaye Roho Mtakatifu akanigeuza, sio mimi, unaongozwa na Roho. Akatamka akasema, ombeni sana, kwa maana ugonjwa huu sio ugonjwa wa kawaida, ombeni sana. Alafu nikasikia Roho Mtakatifu anaondoka na ule ugonjwa ukaondoka. Na hii imeshatokea sana. Huyo kijana alipokuwa anazaliwa, huyu Zakaria huyu, niliugua wiki nzima, nyumba yote nikawa naiona moto unawaka. Kuna vita ilikuwa katika ulimwengu wa roho, na huyu kijana wanafahamu hata kanisani hapo. Kuzimu yenyewe imeshasema sana kwamba wanamtafuta sana. Hata hivyo anaumwa. Jana usiku amepigwa kweli kweli. Lakini naambiwa wakati niko kwenye maombi pale, usihangaike na dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimemtuma dawa huyo hapa amekosa, si ndio? Amekosa. Nikasikia dada naambia usihangaike na dawa, sio ugonjwa wa kawaida. Sasa unaona yuko anacheza, yuko vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Anafahamu Esther amepambana naye asubuhi, ametapika sana na nini. Huwa anashambuliwa sana katika ulimwengu wa roho. Mungu atusaidie sana. Sema amen. Na alizaliwa na jina alipewa ilikuwa saa 7 usiku. Mungu akashuka ananionyesha vita, akaanza kufanya kazi. Nilimwombea binti mmoja Bariadi pale, amepigwa chapa 666 hapo. Na akasema alikuwa akijiangalia kwenye kioo anaiona hapa 666, na alipigwa kuzimu. Sikiliza, hii alama ipo. Tukamwombea, wakati tunamwombea, tunaendelea kumwombea, ile alama ikafutika mpaka leo. Alikuwa amepigwa kama mtu alipigwa nini? Alipigwa sindano ya moto, ikachoma moto kwenye moto, afu akapigwa akachorwa. Na akasema nilikuta pale na siku 9 wanamwombea. Wakasema wakati wanaanza kumwombea ilikuwa inaumuka kama moto, kama mtu amepiga moto, inaumuka, inapanda. Yule mama Dar es Salaam pale anasema nilipigwa chapa. Na kweli akapigwa chapa 666. Na Biblia akasema tulishampiga chapa, na watu wengi tumewapiga chapa waliokanyaga madhabahu za manabii wa kuzimu. Kitendo cha ukanyaga tu pale umepigwa chapa, ukinywa maji ya upako ya kuzimu yale yamepigwa chapa, ukifanya hiki umepigwa chapa, ukiombewa na huyo nabii ukawekewa mikono umepigwa nini? Nimeombea wengi sana. Ile alama ya mnyama ipo inatenda kazi, lakini nashukuriwa Mungu wa mbinguni kwa sababu lizuialo bado lipo, kwamba yule muasi apate kufanyaje? Kufunuliwa kwa wakati wake. Anasema lizuialo bado lipo kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili ile sura ya pili, Wathesalonike wa pili ile sura ya pili mstari wa 6, anasema hivi, lizuialo lipo bado, Yesu yupo. Ndio maana leo una haki ya kuombewa. Ukiombewa unaondolewa, ile chapa inafutwa. Sema amina. Kuna watu majina yao yameandikwa kuzimu. Yaani unatembea nafsi yako iko kuzimu. Umeshapigwa chapa ya mpinga Kristo. Ndio hiyo tunayoenda, nisikilize vizuri. Ilikuwa hakuna kuingia kwenye gari. Mimi nilisafiri kipindi cha corona, nikaenda nyumbani Kigoma. Wakati niko kule nasema niwahi kurudi ili wasiweke lockdown wakazuia mipaka. Hakuna kuvuka, hakuna kusafiri. Na kweli tumeanza safari ya kuja, tunaambiwa paka barakoa, kuingia kwenye gari barakoa, fanya hiki barakoa, unawe, ufanye hiki hiki. Nikasema huku baba ndo tunapelekwa kweli. Inafika kipindi kama una chanjo, ndio chanjo zikaanza sasa. Wangapi walichanjwa? Wangapi walichanjwa? Hata kama ulichanjwa, ile chanjo ni salama. Ni salama. Ile inayokuja, sema inayokuja. Sikiliza, inakuja ugonjwa unakuja ambao ni zaidi ya corona iliyopita. Na chanjo itakayokuja ndani yake kuna chipu 666.
Na ni lazima upigwe, ukubali usikubali. Ndio maana hapa anasema kwamba heri yule avumiliaye hata mwisho ndio atakayeokoka. Ukubali kufa. Wakisema hakuna kwenda sokoni, unasema Bwana, kwa namna yoyote umesema wewe kwamba kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Kama nitakufa nife ndani ya Kristo, kama nitaishi niishi ndani ya Kristo. Sema amina. Mungu anahitaji watu wenye misuli ya imani katika kizazi hiki,
Amina.
watu watakayekubali kufa au kupona kwa ajili ya Kristo. Ndio maana anasema nilikawaona wale waliokufa kwa ajili ya jina la nani? La Kristo. Kuna watu walikubali kukatwa kichwa. Unaambiwa hakuna kuingia sokoni bila mpaka upige chanjo. Mimi nimeenda nje, wakati natoka kwenda nchi za nje, wanasema lazima uchanje. Nikamwambia hakuna. Sema tena hakuna.
Hakuna.
Sema tena.
Hakuna.
Ona Mungu alivyo ajabu. Nikauliza chanjo gani? Akasema yellow fever. Kuna chanjo inaitwa yellow fever, kuna chanjo sio inaitwa nini na chanjo ya corona. Nikamwambia acha ujinga. Hata kama najua haina shida, lakini nikasema hakuna ujinga hapa, sitachanja. Nikaingia mle daktari, uone Mungu alivyo ajabu. Nikaomba kwanza, nikasema nakamata madaktari wote, nafunga ufahamu wao. Nikiingia pale niwaambie mimi sichanjwi, wanipe kadi tu. Sasa natoa siri hapa hadi za serikali. Sema amen.
Amina.
Wanipe kadi wala sichanjwi. Sema amina.
Amina.
Wakati nimefika pale mzee, nilipoingia tu mle akasema, wewe mtumishi wa Mungu, hamna shida wewe usiwe. Madaktari wanajua. Usifikiri sisi siri hawazijui. Wanajua kabisa hivi vitu ni hatari. Lakini serikali imesema utafanyaje? Wakasema hamna shida, fanya hivi, wewe lipia tu kwenye mtandao, lipia lipia. Wakanipa control number, nikalipa kwenye mtandao, wakanipa tu kadi. Pa, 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 nina yumo ndani. Wewe nenda. Wanaangalia angalia labda ataonekana. Hamna. Nikatoka nje tayari na kadi yangu. Umechanja? Yeye nimechanja. Sema amina tena.
Amina.
Sikiliza, tunaenda ni hatari, tunakuelekea ni hatari. Hakuna kula wala kununua. Hebu soma kitabu cha Ufunuo, tumalize na hicho kitabu. Watu hawawezi kuelewa ninachokisema. Hawezi mkaelewa ninachokisema. Hamwezi mkaelewa ninachokisema. Sasa hivi mifumo imebadilika. Sikiliza, kadi zote hadi kadi za kliniki zitaingizwa kwenye mfumo wa electronic bila alama za vidole. Hakuna kuuza wala kununua mpaka ukasaini kwa alama damu. Leo simu zetu zina touch, ndio tumeandaliwa eti hizi touch hizi unaweka fingerprint, alama ya vidole, unaona damu ina sense, ina sense. Ile ni damu, ina scan damu yako inaingia kwenye kioo ndani katika ulimwengu wa roho, na iwezi katambua na damu ya mtu mwingine. Damu yako ukishaweka tu tayari, na hizi print zako hizi ndio zinaitwa fingerprint, alama za vidole, ndio tunapelekwa, inaitwa alama ya mnyama. Itafika wakati sasa hali imekuwa mbaya, mifumo ni mmoja tu duniani wa kielektroniki, lazima ukanunue kwa njia ya nini? Alama ya kadi, na uwezi ukaipata mpaka umepigwa chapa, na uwezi kupigwa hivi. Unaona zile chapa upigwi hivi hivi, kuna mifumo itatengenezwa, lazima ujiunganishe duniani kote. Soma 13:13.